Yani unajua Job, changamoto ni nini? Hata kwa mfano ukasema Azizi asianze, aanze Chama.
Ehe.
Kwa mfano kwenye mchezo wa jana, hata kama asingeanza Azizi, angeanza Chama, still bado hauoni namna ambavyo yani Chama kama Chama angeuamua mchezo, kwa sababu unajua
Ehe. Na how do you know, Steve, kama mechi ya JKT alianza Chama na akaassist na kufunga? How do you know kama vitu ingekuwa different?
Hicho kingewezekana pia.
Kwa sababu hata alivyoingia amepiga penetration tatu ambazo Aziza kupiga the whole minutes ambazo akacheza.
Lakini yani Job, hivyo vitu vyote tunavyosema vingewezekana, sio kama unaelewa. Lakini yani mimi sioni kwamba pengine unaweza ukawa una uhakika kwamba labda Chama angeanza angefanya hivyo vitu. Of course ni mzuri kwenye hicho ambacho umekisema kwamba kuwafungua wapinzani yeye akiwa na mpira kwenye maeneo yao ni kitu ambacho amekuwa anakifanya sana. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, kwa namna ambavyo naiona Yanga inavyocheza sasa hivi, wachezaji wanashindwa kuwa responsible kwenye matukio mbalimbali.
Au nikigeuza swali kwamba ni lazima Azizi acheze?
Sio lazima. Na hata Chama sio lazima acheze.
Okay. Sasa kama Azizi sio lazima acheze na hata Chama sio lazima acheze, maana wote wasicheze.
Maanake mwalimu anapoenda kwenye mechi fulani anaamini kwamba mchezaji fulani ndiye ambaye anaweza akamsaidia kutokana na game plan yake.
Na hicho ndo kiburi ambacho kinaweza kikakugharimu kazi yako.
Kwa hiyo Gamondi ana kiburi fulani
Yeah, of course hicho ni kiburi ambacho kinaweza kikakugharimu kazi yako we mwenyewe. Huwezi kuwa unang'ang'ania kitu ambacho unakiona hakina impact at the time, alafu una mtu ambaye ana impact na unaona kama vile ni bado. Sio mechi ya kwanza, sio mechi ya pili. Tukisema tu count mechi ambazo Yanga amecheza vizuri na satisfactory kabisa kwenye msimu huu, mechi ya Ngao ya Hisani dhidi ya Simba, second half dhidi ya Singida,
Na mechi ya Ngao ya Azam finali
Kwa hiyo sasa Job,
finali. 3 matches over matches nyingi ambazo wamecheza.
na ile ya Pamba,
Tukisema ukweli, ile ya Pamba mimi sitaki sana kuihesabia. Ni idadi tu ya magoli. Tukisema tuweke tu tunyoshe rula, yani hivi, being honest, Yanga wamekuwa na relay sana kwenye defense yao kushinda mechi kuliko attacking.
na hapo ndio mimi nilikuwa nakuja hapo hapo Job, hapo hapo ukimchukua Job, Baka, Ibrahim na juu yao Aucho, sawa.
Sijui kama tunaelewana vizuri.
Hawa watu wamekuwa wakizuia au wakisafisha makosa mengi sana yanayotoka huko juu, sawa, ya wenzao.
ya wenzao.
Na angalia space ambayo huwa anaikava Job na Baka. Ukiangalia ndo space zile jana ambazo wamezitumia Tabora kuwamaliza Yanga, sawa.
Tabora.
Kukosekana kwa watu wawili na huyu kumshusha Aucho chini, kwangu mimi ndo anguko la Yanga kwa upande wa jana.
Kwa this shows kwamba asipokuwepo Aucho kwenye hilo eneo,
Na angalia hata mechi za nyuma. Angalia hata mechi za nyuma. Utaona, angalia hata mechi na let's say mechi na Simba. Nafasi zilikuwa zile zile. Matukio kama haya ambayo nani, lakini angalia coverage ambayo anaifanya Baka, angalia coverage ambayo anaifanya Job, Aucho yuko juu yao. Sawa. Na Aucho mzuri sana kwenye interception, mzuri sana kwenye kunusa hatari. Lakini huwezi kunusa hatari ukiwa mtu wa mwisho.
kuna kitu tu, kuna kauthubutu fulani nako Singida walikakosa kwenda mbele kwenye ile mechi. Pengine wangeuliza maswali ambayo yangeleta. Mimi hapo kunahitajika kuje na S ndefu.
Ese.
Sijui kama ni S au ni kitu gani.
Maelezo.
Ukaniambia kwamba there is no way kwa 50% kinachotokea kocha hayuko responsible nacho.